Yeah, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, tunasonga mbele katika sehemu ya pili. Kumbuka kwamba kama hujatazama sehemu ya kwanza, basi unaweza ukacheki hicho pop up kilichoweza kutokea wakati huu na moja kwa moja kitakurudisha kuitazama sehemu ya kwanza. Mimi nasonga mbele bila kupoteza muda, ni pale ambapo tulikuwa tumeishia na ndipo ambapo tunaendelea. Sasa Bibi Mashanga, kumbuka kwamba alikuwa tayari ameshauwasha moto na mashindano rasmi yalikuwa yameanza, na lengo kubwa ni kuitafuta nyota ambayo imeingia ndani ya kijiji hichi, tena kwa kujipendekeza yenyewe, wala kuwa na muda wa kupoteza mama la mama. Wakati huo anaendelea kutuanga tuanga hapa, bahati nzuri akatambua kwamba yule kijana kumbe alielekea kwa mganga. Ha, okay sawa. Binti yake ile anakuja sasa, amebeba ndoo, anakuja kutazama mamake yuko kwenye kilinge, tena nyakati hizi anaangalia kitu. Akamwita mwanae, njoo angalie. Mwanae kuja kuangalia, anagundua kwamba kumbe bana yule kijana ana nyota, na anamuuliza mamake, mama, si ndio nyota ambayo tulikuwa tunafuta wakati wote ule? Mama anamwambia ndio. Sasa hakikisha unawahi kwa kina Medusa. Sasa kumbuka kwamba Medusa ni mtoto wa mganga, yule binti wa kwa mganga. Hakikisha unawahi kwa Medusa ili kuhakikisha kwamba huyu kijana haendi mbali, tuchukue nyota yake. E bwana ye. Kijana anaanza kusakamwa, atahisi anapendwa sijajua, lakini oh jamani, wakina kaka ndio mnaondoka da jamani. Yaani mmekuja muda mfupi tu afu mnaondoka sasa hivi, yani tutakumbuka. Naomba niwasindikize da. Miamba, haina shida, asante sana, tunashukuru sana. Ile wanatabasamu masaa 24, wanahisi hichi kijiji kina mabinti wastaarabu sana na wakalimu. Wasilolijua aisee, mtu endelee kufuatilia hii kitu aisee. Jamaa baada ya kutembea muda mrefu wakarudi mpaka katika ile nyumba waliomletaga yule mlevi. Basi wakamshukuru bidada kwa kumwambia kwamba asante, tumefika katika nyumba ile kwa maelekezo yako, Mungu ni mwema bana. Huyu jamaa anaendeleaje huyo? Ndio hivyo bana, namuogesha ogesha sababu leo sio aliangukia wapi huko kwa nimemuogesha hapa kidogo awe msafi ndio aingie ndani. Ah, poa poa mwamba, basi tunaondoka sisi kwa heli. Wakawa wameaga hivyo bana. Hao najua nini mke wangu, yani hawa jamaa walionileta, yani hawa yani wana pepo yao, wana wameweza kunikomboa japokuwa wamenisuna suna kidogo, lakini da nimefika yani mke wangu. Basi mke wake akawa anacheka kweli kweli kuyasikia yale maneno ya mme wake. Asa Medusa ndio mtoto wa mganga, na huyu Medusa ndiye ambaye alikopo mke wa yule bwana Makubi aliyetolewa kafara. Siku ya leo alikuja mpaka kina Makubi hapa, akamkuta mamake Makubi akiwa amelala nje, akawa anavizia vizia kuingia ndani. Lengo ni kwamba aende kule kamtazame Makubi. Kumbuka kwamba Makubi amechukuliwa msukule na yuko ndani ya mjengo huu huu, ndani ya nyumba hii ya mama Makubi. Aisee, mamake Makubi ni gwiji kweli kweli. Mwisho wa siku akawa ametokea nyuma yake na kumshika ile Medusa na kumwambia kwamba unahangaika na misukule, eti unahangaika na msukule wa Makubi. Kwa nini usihangaike na yule kijana mmoja ambaye amekuja mgeni kabisa katika mtaa wetu na ana nyota kali inang'aa? Kwa nini msihangaike na wale vijana wale pale ambao kama mkiwatumia vizuri wale watakuwa na faida katika maisha yenu, lakini pia faida kwa sisi wachawi? Yaani unahangaika na Makubi mwanangu, ambaye siku si nyingi tutakwenda kumla nyama. Huyu tunasubiri tulale yake ifike tumle nyama, afu unahangaika na Makubi. Kwani usihangaike na wale vijana wenye nyota zao bwana eh? Aisee, vijana wetu nyakati za usiku wakiwa wamelala, wachawi wakawa wametimba pale nyuma, wanafanya ibada moja kwa moja, wengine wako ndani huku wanakwenda kuchukua mtu bwana we. Yaani hawakutaka kuchelewesha hata siku ishe. Usiku huo huo wakavamia kambi. Safari ikawapeleka moja kwa moja mpaka Kilingeni, ambako huku mazumuni ya kikao wakaanza kuzungumza kwamba hawa wanatakiwa wale nyama, lakini kabla ya kuwala nyama wanatakiwa kuteseka sana, na nyota zao ndo zitachukuliwa na waweze kuzitumia katika mambo mengine ya kibiashara zao za kichawi. Basi mzee Lambalamba akaendelea kuhamasisha hawa mabinti kwa kuambia kwamba wajitahidi kujitongozesha kwa kila mwanaume mwenye nyota nzuri, ahakikishe kwamba wanamleta hapa Kilingeni. Lakini bahati mbaya au nzuri, walikuwa wamemchukua mpaka yule mlevi siku ya leo. Hasa bana, Bibi Mashanga huku mtaani ni maarufu sana kwa biashara yake ya maharagwe, lakini huyu bibi bana, kumbe anachokifanya ni kitu cha ajabu kweli kweli. Anaenda kuchukua kinyesi cha mbuzi ndicho anachouzia watu, lakini watu wakiangalia wanaona maharage swafi ile anapowapimia bana, kinyesi cha mbuzi kabisa, na ndio watu wanayafurahia kweli kweli. Yani huendi kununua sehemu nyingine yoyote ile maharage isipokuwa kwa huyu bibi. Yani anapika mpaka anapika tena, kumbe mnakuwa mmekula nya ya mee. Kifupi ni kwamba katika mtaa huu kila mtu anapenda sana maharage. Yani ni kwamba kila asubuhi inapofika basi wanawahi mapema sana kupata maharage kwa ajili ya chai, lakini pia kila mchana wanawahi kwa ajili kupata maharage kwa ajili ya chakula cha mchana, na jioni pia wanafuata maharage kwa ajili ya chakula cha jioni. Kiufupi msosi wote ili uende lazima ulie maharage. Na haya maharage bana, kumbe mwamba anayafanyia mambo ya maajabu ajabu, na mwisho wa siku mnakula nya ya mee na nyie mnajiona kabisa mnakula maharage ambayo hamjawahi kupata ladha yake katika dunia hii. E bana, mlevi baada ya kutoka kule Kilingeni sasa amechoka vibaya kweli kweli. Leo amekaa na walevi wenzia anawaambia, jamani, kiukweli tu niseme mambo yanavyoenda. Kiukweli mimi jana nimeamka, lakini namna nilivyoangalia mgongo wangu hali ilikuwa ni mbaya.
Yani nimechoka, yani nikigusa hapa panauma, huku kunauma, yani hichi kijiji chetu kimezidi wachawi, na bila shaka walikuwa wameenda kunifanyisha kazi. Jamaa anaingilia na kumkatisha na kumwambia sio wewe tu, hata mimi mwenyewe nashangaa, sina mke sina demu, yani nikiangalia ninavyoamka nimechoka, yani utafikiri nimekimbia kilomita hata 20 nimerudi nyumbani, sielewi kabisa nachokea nini. Lakini huyu jamaa mmoja pembeni ambaye huyu naye ni mwanga mmoja mkubwa sana katika hichi kijiji akawa anasema msiofu jamani, vitu vya kawaida sana hivyo. Huyu hapa ulevi ndio unasababisha achoke, na wewe pia mambo ya mazoezi mazoezi na kukimbia. Jamaa anauliza mimi sharobalo bana, wapi wapi kukimbia? Mimi sijawahi kukimbia. Kwa hiyo mnanibishia kwamba sio shida hiyo, kwa shida ni uchawi. Ndio bana, ni uchawi tunajua. Lakini mlevi akaamua kufunguka, mbona hata wewe watu wanakusema sana kwamba wewe ni mchawi? Mwamba akauliza, kwa mimi ni mchawi, si ndio? Kwa hiyo mnasema mimi ni mchawi. Haya poa, tutaonana vizuri. Hapana, mimi nilikuwa simaanishi, nilikuwa nasema tu watu wanasemaga kwamba wewe ni mchawi, ila sio kwamba mimi namaanisha. Yani kiufupi mlevi naye ameanza kuwa muoga vibaya mno. Jamaa akamwambia kwa kitendo cha kuniita mimi mchawi, nawaambia haki ya nani nitakachowafanyia hamtajuta. Sasa kumbe jamaa anabusha bana. Mwisho wa siku jamaa anamtania, anamfanyia vile masiala masiala, jamaa anajisikia maumivu vibaya mno, lakini akasema hichi mnachonifanyia mtakuja kukijutia. Si mmesema mimi ni mchawi? Nashukuru sana. E bana, leo mapema na alfajiri mzee Rambaramba akiwa katika harakati za kupita pita akakutana na binti mmoja akiwa anapalilia palilia miogo sio anavuna, basi akawa anamsalimia, lakini yule binti hakuwa ameitikia. Akaendelea kumsalimia, lakini bado binti alikuwa amekaza, hataki kuitikia, yani hana mpango wa kumjibu mzee huyu. Lakini pindi aliponyenyuka akamwambia, wewe mzee, hivi unanitafutia nini? Ah mwanangu, na kutafutia nini? Nilikuwa nakusalimia tu kwamba mikono hiyo unapotumia kuchimbia miogo sio sawa. Unaweza kutumia jembe angalau kujiepusha na vyupa, kuna vigae hapo, vitu vya hatari hatari. So ni vyema ukatumia vitu kama hivyo kuliko kutumia mikono. Wewe aliyekutuma mzee kuniambia hayo maneno nani? Wala mimi nilikuwa nataka wewe unishauri kitu chochote kuhusiana na miogo ibana. Sihitaji kabisa mimi ushauri wa kwako, wala sitaki kitu chochote uniambie. Unanielewa wewe mzee? Kiufupi ni kwamba mimi anayenilinda ni Mungu tu. Nitumie mikono, nitumie jembe, ni Mungu peke yake anayenilinda. Sawa? Tena usinizoezoe. Wewe mtoto unanijibu hivyo mimi? Kumbuka kwamba asiyefunzwa na ulimwengu hufunzwa na wachawi. Hapana, asiyefunzwa na ulimwengu hufunzwa na sisi hapa. Nakukumbusha tu, nakukumbusha binti yangu. Ah, kwenda zako huko mzee, usiniambie chochote kile. Kwenda zako. Basi mzee wa watu akaondoka, lakini alipofika umbali fulani mzee hakuwa na jema. Mwisho wa siku akajigeuza kuwa nyoka na akarudi na kumnasa yule binti. Hao jamaa kama kawaida yao bana, wakati wote wao ni masiala tu na kutaniana, wasijue kwamba huwa wanaambatana na mchawi pasipo wao kujua. Basi nyakati hizo akawa anasemana semana maneno huku na kule, lakini katika kusemana semana huku wakasikia makelele kweli kweli, kwa sababu hawakuwa mbali na lile shamba la miogo aliyokuwa akilima yule binti. Sasa ameng'atwa na nyoka, anapiga kelele vibaya mno, ikabidi wakimbie haraka sana kwenda kumsaidia. Zoezi la kutafuta nyama mpya likaendelea hapa kijijini, wachawi wakaendelea na operesheni yao nyumba kwa nyumba, lakini leo wakawa wamepata nyama mpya na wakamkabidhi Makubi aweze kuibeba, wakawa wanazunguka nayo. Ile kwa bahati mbaya, wakati wanaendelea kupita pita na ile nyama, kwa bahati mbaya wakapita katika eneo ambalo yule mpenzi wa Makubi alikuwepo pale pale, na akamshuhudia bwanake live akiwa amebeba nyama mpya eti wanaipeleka kilingeni. Ile kushtuka mpaka mwisho wa siku akaanguka chini na wachawi wakapita pale pale kando yake. Kiufupi haikuwa jambo jepesi kabisa kuliweza kulivumilia baada ya kumwona bwana wake eti ndo anatumika kubeba mizoga ya wachawi. E bwana, leo kulikuwa kuna sherehe ya harusi. Sasa kuna kijana kayatimba kwa sababu kaoa binti kutoka katika kijiji hiki, na kitu ambacho alikuwa hakijui ni kwamba hapa ndani ndugu za huyo binti wote ni wachawi, na lengo la kuhakikisha kwamba binti yao anaolewa na mtu yoyote yule ni kwamba wanahakikisha kwamba wanaweza kuchukua nyota ya huyo ambaye anaolewa na binti yao, afu baada ya siku kadhaa mbele wanakukula nyama. Sasa ndio hivyo bana, mchawi mkuu akawa amesimama kutoa nasaha zake, lakini wakati anatoa hizo nasaha zake pembeni analindwa na misukule hiyo ambayo watu hawaioni hapo ndani, lakini wao wanahisi ni mwamba amesimama peke yake, lakini kumbe hawa misukule wapo humo humo ndani na wanamlinda yeye mwamba. Sasa huyu mzee kama kiongozi siku ya leo akazungumza mambo mengi sana, ikiwa ni nasaha kwa vijana pia waliweza kuhudhuria hapa, kwa kuwakumbusha kwamba wanatakiwa kufuata misingi yote ya kidini kuhakikisha kwamba wanawachumbia, lakini pia wanaoa mabinti katika utaratibu unaostahili, ili angalau basi siku moja waendelee kukiheshimisha hichi kijiji, kiendelee kupata heshima, mabinti wa kijiji hiki kuendelea kuolewa kama ambavyo binti huyu hapa mbele ameweza leo kuweza kuolewa na kijana mgeni ambaye pia ni rafiki wa Mr. Afro, yule jamaa ambaye ana nyota yake kali kweli kweli. Sasa leo rafiki yake kaoa katika kijiji hiki, kwa anapongezwa kwa kweli, tayari juhudi yake ni kubwa sana, lakini pia vijana wengine wakawasii waendelee kujitunza, lakini mzee akaapa kwamba ataendelea kuombea dua vijana wa mtaa huu kuhakikisha wote wanafikia malengo yao, lakini pia ataendelea kuwasimamia pale ambapo wanakosea, basi ataendelea kuweka kwenye njia inayostahili. Basi mzee baada ya kuzungumza maneno yake hekima ya kutosheleza, mwisho wa siku basi akawa amehitimisha kwa kusema kwamba anawashukuru sana Kwa muda wao, lakini pia anawashukuru sana kwa kushiriki katika jambo hili nyeti ambalo siku ya leo wameweza kushuhudia bibie anaweza kuolewa, lakini pia ndio hivyo wanajivunia kama wazazi kwa kumtunza binti huyu. Watu wasiolijua ni kwamba bibie hapa ni kwamba ametimiza ile wajibu wake wa kwanza kumleta kijana karibu ili baadaye aingie kwenye kafara, yani kiufupi uchawi uchawi bwana. Sasa huyu kijana mwenye nyota yake, huyu mwamba wakati wote amekuwa anawindwa, vijana wanajipendekeza, mabinti ndio hivyo wanajisogeza. Huyu anapotaka kumpiga kisi huyu anazuia, haitakiwi bwana, yani huyu anang'ang'aniwa ndio wa muhimu zaidi kwa sababu ana nyota kali. Mapema alfajiri bana, wakiwa wako shambani, Maziku anaonekana anacheka sana. Sasa Maziku ni huyu jamaa mwenye afro, anacheka kweli kweli. Anamwambia bana, hebu acha kucheka cheka bwana, unacheka cheka shida nini sasa? Jamaa akanamwambia, huwezi ukajua tu ndoto niliyoiota jana usiku. Nimeota bana eti wewe unamuoa Ndekwa, yani huwezi kuamini yani. Mimi nimemuoa Ndekwa? Eh bana, umemuoa Ndekwa. Kumbe bana ile ndoa yote iliyokuwa inafanyika siku ya jana ni kwamba Maziku ndo alikuwa akiyaota hayo nyakati za usiku. Sasa kinachokuja kumshtua rafiki yake, naye pia aliota ndoto hiyo hiyo akiwa amepiga hiyo suti nyeupe ambayo anaambiwa pia na bwana Maziku kwamba eti wakati anamuoa Ndekwa alivaa suti nyeupe. Naye mwamba anakumbuka kabisa kwamba naye ni kweli aliota ndoto siku ya leo kwamba alivaa suti nyeupe na akamuoa Ndekwa. Inakuwaje? Lakini jamaa kalipotezea jambo lile na kusema hebu tuendelee na kazi, hakutaka mada ile iwe ndefu zaidi. Haya bana, Maziku anachukulia kama ndoto na mshikaji wake wanaona ni jambo la kawaida tu, hebu waendelee na kazi zao kama kawaida. Lakini kumbe hiyo ilikuwa ni taarifa kabisa wanapewa kwamba bana atakayokwenda kujili katika kijiji hiki ni wao kwenda kufungishwa ndoa na wachawi na mwisho wa siku kutolewa kafara. Sasa hiyo ilikuwa ni season ya kwanza na hii ni episode ya pili. Kumbuka kwamba mzigo huu bana unaendelea katika channel inaitwa Fadhila TV ambao wao ndo wanaopromosha mzigo huu. Kwa mimi nikaona nikuibie kidogo angalau kukujulisha juu ya yale ambayo yanakwenda kujili ambayo pia unaweza ukayafuatilia. So uhondo unaendelea bado, tutaendelea na episode ya tatu na tutamalizia na episode ya 4 ambapo tutakuwa tunaingia finali ya tamthilia hii. Asanteni sana kwa wote ambao mnaonesha support zenu, lakini pia wale ambao mna subscribe na mnamkubali DJ Poa. Asanteni sana pia. Lakini pia shukrani kwa wote ambao mnazidi kuja inbox pia kueleza changamoto zenu katika channel zenu za YouTube. Bila shaka nimekuwa nikizitatua sawa na vile ambavyo mumekuwa mkiomba ni watatuliwe. Asanteni sana. Pia tunakaribisha matangazo kwa wale wote ambao wanatamani kushare na sisi matangazo, munakaribishwa sana. Tunaendelea na episode ya tatu hii hapa inaenda kuingia sasa hivi. Hakikisha tumegusa alama ya subscribe na kugusa alama ya kengele. Je, hizi ndoto itaishiaje bwana?